Za wananchi. Ngenga za wananchi.
Karibu sana katika Ngenga za Wananchi. Mimi ni Samson Charles. Wananchi leo wanakwenda kupiga ngenga kuangazia mchakato ujao wa katiba mpya. Rais aliyeko madarakani aliahidi ndani ya siku 100 mchakato huo utakuwa umeanza, na akisisitiza kwamba ni kweli kuna mchakato wa kupata katiba mpya ambao unakwenda kuanza. Lakini nini ambacho kinaweza kikafanikisha mchakato huu usikwame kama ambavyo tumeshuhudia mchakato uliopita mwaka 2014 ambao wengine waliita kiporo kilichochacha. Mimi ndio rais wa hawa wananchi wapiga ngenga, na haya atakayotokea hapa ni maoni yao binafsi, sio msimamo wa kipindi hiki. Na kama kuna tume inapenda kuchukua maoni ya wananchi, basi watayachukua kuanzia hapo. Karibu sana, tuanzia pale na ndugu mwananchi.
Asante sana, asante sana Mr. Moderator. Kwa majina naitwa Livinus Peterson, ni mkazi wa Dar es Salaam Kigamboni. Kwa mtazamo wangu kwa mada ya leo, naomba niende direct labda kwa kusema nini kifanyike labda kutaka katiba mpya au kuboresha katiba mpya na kufanikisha katiba mpya iwepo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza niseme asante kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa, labda mpaka sasa tuko na amani ya kutosha kwa ajili ya rais aliyeko madarakani. Ni swala zuri sana. Na niende moja kwa moja kwenye kuchangia mada, ni kwamba kwa upande wangu kama kijana, labda niseme kwamba ili katiba mpya iweze kufanikiwa, lazima vijana asilimia almost kama 70 tuweze kuhusishwa kwenye kutengeneza katiba hiyo. Kwa maana hiyo nasemaje? Vijana asilimia nyingi tumekuwa kama wakaguzi, kwamba wakaguzi sisi tunapewa katiba mpya tayari ambayo ilishatengenezwa ili tuone ni vitu gani vifanyeje vimeweza kuambatanishwa. Sasa kwa lengo hili ni kwamba ningeomba sasa vijana sisi tusiwe wakaguzi bali tuwe washiriki katika kuandaa na kufanikisha katiba mpya. Kwanza kwa vigezo vifuatavyo. Nikianza na swala la ajira, vijana pia tupewe uwezo wa kuweza kuchangia ni sehemu gani vijana tunahitaji kupata fursa mbalimbali. Maana tunavyojua sasa hizi kwa swala la elimu, kusoma kupata ajira imekuwa gumzo mtaani. Kwa hiyo bora serikali ingetafuta labda njia mbadala ya kufanya vijana waweze kufanikiwa kwa njia moja ama nyingine kujiajiri ili kufanyaje kukidhi mahitaji yao. Maana ukiangalia katiba ndo msingi wa nchi na ndo kila kitu, yani ndo direction ya maisha. Kwa hiyo tukisema bana wao wachague mambo gani ya kutuwekea sisi, watatunyonya na hivyo vitu labda vitatufanya sisi tushindwe kufikia malengo yetu. Swala la pili, tukija labda kwenye swala la elimu kwa wanavyuo na vyuo vikuu. Kwa mfano tukiangalia, mimi nawaza kila siku hivi, kwa nini mtu mfano kwa sasa wapo kwenye kipindi walipokuwa wanaomba mkopo, sasa hizi wameapili, wamemaliza. Mimi najua kwa akili yangu kwamba mtu mpaka anaamua kuomba mkopo itimiza ana uhitaji wa kupata mkopo ili kufanyaje kujiendeleza kimasomo. Sasa inavyokuja kasumba ya kwamba asilimia fulani wamepata, asilimia fulani wamekosa, actually ni maamuzi ya serikali, ila kwa mazingira ya kawaida unakuta kuna familia ambazo hazina uwezo wa kufanyaje wa kusomesha watoto. Na kusema labda uangalie vigezo ambavyo vinatumika kutoa mikopo, huwezi kudadavua moja kwa moja, ila vipo vingi wanavijua wenyewe. Kwa hiyo wangetafuta hata njia kwamba mtu akishaona kabisa ana uhitaji ameomba, bana afikiriwe namna moja ama nyingine. Kwa hiyo swala hilo wangejaribu kufanyaje kulitilia mkazo ile wakati wanaunda katiba mpya waweze kufanyaje kulitulia maanani kwa
Maanani. Asante sana Livinus, asante sana, tutarejea kwako muda mchache ujao.
saa.
Huyo ni Livinus ambaye anasema vijana washirikishwe walau kwa 70% ili mchakato uende vyema. Karibu sana.
Naam.
Naam.
Kwa jina naitwa Friday Adolfu ya Chitwi almaarufu Dr. Kalulu, Dokta wa heshima. Ni mkazi wa Kariakoo, mtaa wa Kongo na Kipata. Mimi niseme hivi, katiba iliyopo ili tuipate vizuri, kwanza lazima kushirikishwe makundi yote.
Kwanza watu wengine wanafikiri katiba inahusu wanasiasa. Katiba sio ya wanasiasa. Katiba inatakiwa itungwe kwa mawazo ya watu wote. Japo wanasiasa, nikisema wanasiasa tunachukulia bunge. Sasa bunge ni wanaoenda bungeni ni watu. Na kwa bahati mbaya sana serikali inawaongoa wabunge. Sisi tunaweza tukakuchagua hapo ukawa mzuri kabisa, lakini ukifika pale, badala ya kuikosoa serikali, badala ya kuiongoa serikali ifuate matakwa ya wananchi, sasa serikali ndio inawaongoa. Kwanza kwenye katiba hayo mashangingi yaondolewe kabisa, maana ndio yanayofilisi nchi.
Mashangingi yale magari makubwa
Yale magari ya wabunge na mawaziri yale, moja tu lina milioni karibu 500. Fikiria wabunge wako wangapi? Karibu 360 mara milioni ngapi? Tuna makamishna wangapi? Tuna mawaziri wangapi? Tuna wakurugenzi wangapi? Kwa hiyo hii ni anasa ya serikali, na siku zote hata kwenye kipindi cha malumbano ya hoja nimekuwa nikimuomba rais aondoe kuwahonga wabunge, kwa sababu wewe, mimi hapa kwa mfano, mimi nilikuwa nagombea ubunge jimbo la Ilala, mimi kagari kangu ni kama hizo Noah hizo nini, lakini ningeingia tu saizi ningekuwa na gari la milioni 400, 500, 600. Jimbo ambalo mifereji tu haijachimbwa, mimi naenda kupewa hivyo. Ona nitaikosoaje serikali?
inaingia vipi katika kuleta mchakato utakaofanikisha katiba? Ni bwana Matu.
Mchakato utakaofanikisha katiba kwa sababu mtazamo uliopo ni kwamba wabunge ndio wakajadili. Mimi ninachosema ni kwamba makundi yote yakajadili katiba, kuanzia wanasiasa, viongozi wa dini, hata ikiwezekana hata machinga wachaguliwe viongozi wao kwa makundi tofauti. Hata sisi waganga wa tiba asili tuchaguliwe kwenda kuchakata katiba.
Bunge maalumu.
Lakini mwisho kabisa niseme hivi, sio katiba tu ya nchi ibadilishwe, hata katiba za vyama. Mtu akiwa mwenyekiti wa chama asigombee urais, kwa sababu akiwa ni mwenyekiti wa chama alafu akaenda kawa ni rais, wewe unaonaje hapo? Huyo huyo rais, huyo huyo mwenyekiti wa chama hawezi kukosoa serikali. Na kingine, mtu kwenye katiba hiyo, mtu atakapokuwa ameshapata urais, miezi mitatu ya kampeni aondolewe. Katiba ipo kwamba makamu wa rais, mfano upo huu rais aliyopo, kuna aliyekuwepo akafariki, yeye ndiyo akashika. Sasa kwa nini isitumike badala ya mtu akawe mgombea alafu ni amiri jeshi? Kwa nini basi katiba isiweke kipengele kwamba ikifika wakati wa kampeni, wakati bunge linavunjwa na rais naye mamlaka yake yanatolewa yanapelekwa kwa ambaye katiba imeruhusu akaimu, ili kusitokee kama hichi kilicho, na ninasema wala siogopi, kilichotokea tarehe 29 ni kwa sababu hiyo. Mtu ni amiri jeshi alafu ni mgombea na anataka arudi Ikulu, anawezaje kutoka kirahisi? Kwa sababu hiyo naomba kipengele hicho kibadilishwe. Mengine nitachangia mwishoni.
Asante sana.
Asante sana.
Anataka Dr. Kalulu anasema naona ameenda deep, yeye kaenda mpaka kwenye mchango sasa. Yaani Tanzania tume inakusanya maoni. Karibu sana, tunaangazia mchakato wa katiba utafanikiwa vipi.
Mimi majina naitwa Dr. Dawson Mjuni, natoka Mbezi Beach Jogoo, nawakilisha Jogoo ndio napoishi. Mimi kwa maoni yangu, kwanza tunabidi sisi tushirikishwe. Haiwezekani katiba ikawepo wakachangia tu serikali, hakipo, kwa sababu serikali ni wananchi. Hata sisi wanabidi sisi kwanza tupate maoni, tuchangie hiyo katika katiba. Na kitu kingine mimi nachoona kwenye katiba, wangepunguza vitu. Unajua wamesema eti rais anatawala miaka 10. Kwenye nchi zingine huko mbona wanaenda ndivyo sivyo? Mimi kwa maoni yangu napenda katiba ikibadilishwa, hata kuna vipengele vile vya rais vile anavyotamka kupitia mamlaka yake, ndio of course ni rais, vingepunguzwa katiba ikianza mchakato. Maanake katiba ilianza, Samson Charles, katiba ilianza mwaka 2014 sijui, wanasema eti wamepata Wanasema maoni yalipatikana kupitia wananchi. Kupitia wananchi wapi wakati sisi Mbezi Beach? Mimi niwe mwazi, niseme ukweli hapa. Mbezi Beach kule hamna, hatukuona mtu yoyote kutoka serikalini, watu wanakuja kuchukua maoni.
Kutoka tume ya Warioba.
Hamna kitu chochote.
Okay.
Hamna kitu chochote. Na kama wanataka katiba mpya, wamweke huyo mheshimiwa Warioba, kwa sababu yeye ndo ana upana mzuri sana. Sasa watu wengine wanawekwa, wale watu wanaowekwa wale hamna kitu chochote, watakuwepo, wanafanya tu, wanazingua katiba. Na katiba ili iwe nzuri, viongozi au wa serikali watimize wajibu. Ikisimamiwa vizuri katiba, tunaweza nchi yetu ikabadilika. Lakini bila katiba, wananchi wanang'ang'ania katiba, ili katiba ikiwepo hivi vitu havitakuwepo tena. Asante sana.
Tukiishia hapo kwa leo, hizi ngenga za wananchi zitaendelea tena kutoka hapo zilipoishia leo. Kwa hiyo usikose kufuatilia. Kumbuka, kama unapenda kushiriki ngenga za wananchi, unaweza ukanitafuta pale Instagram pamoja na Facebook kwa jina langu la Samson Charles, alafu ukaja inbox ukaniwekea namba yako ya simu. Ukishaniwekea namba ya simu, bwana, mimi nitakutafuta kama unapenda kupiga ngenga za wananchi, na nitakualika. Utakuja hapa hapa tunaporekodia, nawe utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusikika. Ngenga, ngenga.
Ngenga za wananchi.
Tunalipa bill dakika 0 tu.
98.6, 98.6 EastAfricaRadio Mtwara, Mtwara.
Together tunawakilisha.
We got the DJs.
Online 2. It's a professional DJ.
Yeah. Nikimcheki baba kastafu, nikimcheki mama na vitenge, sijui vitenge.